Waandishi na wachapishaji wa vitabu wametakiwa kuandika vitabu vinavyokidhi mahitaji ya jamii ikiwemo kukuza mila na tamaduni za Kitanzania ili kuongeza wigo wa wasomaji wengi na malengo ya elimu kufikiwa. Rai hiyo imetolewa na Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Omar Kipanga wakati wa ufunguzi wa kongamano la pili la kitaifa la huduma za maktaba, tamasha la vitabu lililofanyika jijini Tanga. Amesema kuwa kufanya hivyo itaongeza wigo wa wasomaji, hivyo elimu itaweza kusambaa kwa watu wengi katika jamii, hali hiyo ambayo itasaidia kuongeza uelewa wa mila na tamaduni zetu, lakini pia kujenga mapenzi ya usomaji wa vitabu kwa wananchi. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba ameiomba serikali kuja na sera ambayo itaelekeza uwepo wa maktaba kwa ngazi za shule za awali ili kutengeneza jamii inayopenda kujisomea ili kupata maarifa mapya kila siku. Hata hivyo, mkurugenzi wa bodi ya huduma za maktaba hapa nchini Dr. Mboni Ruzegea alisema kuwa ili kwenda sambamba na mabadiliko ya utoaji wa huduma, wanatarajiwa kuanza utoaji wa huduma za maktaba mtandao ili kuongeza wigo wa wasomaji na watumiaji wa huduma hizo hapa nchini. Ni ripoti kutoka Tanga, naitwa Frank Godfrey wa millardayo.com na Ayo TV.
Zungumzia maboresho ya huduma maktaba, lazima tuangalie mnyororo wa wadau, yani waandishi, wachapishaji, wauzaji wa vitabu na watumiaji wa vitabu kwa ujumla. Wadau hawa kwa pamoja hutegemeana na hufanya kazi kwa pamoja, ikiwemo ya kuandika taarifa au vitabu vinavyolenga mahitaji ya jamii sambamba na huduma za maktaba ya kidigitali. Hivyo natoa rai kwa waandishi na wachapishaji wa vitabu kutoa taarifa au kuandika vitabu vinavyokidhi mahitaji ya watumiaji, ndipo watumiaji wa maktaba wataongezeka na kupata ujuzi na maarifa yanayotakiwa. Ni kwa kufanya hivi, maboresho ya elimu hapa nchini yatafikia malengo yaliyokusudiwa.
Haya yatatoka, yatachukua muda, lakini waziri ana uwezo wa kutunga kanuni. Kabla hatujasubiri sera, atunge kanuni, alete hata mwongozo, atuambie kila wilaya, kila mkoa au kila tarafa au kila shule ni lazima kuwa na maktaba, ili tunapodai maktaba tujue kuna msingi, kuna mwongozo wa waziri, kuna kanuni ya waziri, wakati tunasubiri hayo maboresho ya sera, kwa sababu itachukua muda mrefu, hatujui itakamilika leo, kesho wala kesho kutwa. Tunamwomba Mheshimiwa Waziri wa Elimu, ni vizuri Profesa Mkenda akaleta mwongozo wa haraka tu kujua kutuelekeza sisi, si kazi yetu kusimamia kila ngazi gani kuwepo na maktaba. Uwezo ni kitu kingine, lakini kwanza maelekezo. Hata leo kuna sera tujenge kituo cha afya kila kata, hatujavimaliza, lakini angalau tamko lipo. Kwa hiyo tunaomba hilo tamko lije haraka ili tuweze kulisimamia. Na mimi mtanipa nguvu hata ninaposema tunatenga sasa haya maeneo. Maana mpaka sasa hivi bado ni ombwe. Wameomba hapa, lakini nitenge kwenye ngazi gani? Ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya tarafa, ngazi ya kata, ngazi ya kijiji au ngazi ya kitongoji. Lakini ikija hilo mwongozo utanielekeza, jua hili ni takwa la kanuni au mwongozo, nitenge eneo kwenye ngazi gani kwa ajili ya ujenzi wa maktaba. Kwa hili utekelezaji wake utasubiri wenyewe Wizara ya Elimu. Mkiniletea mwongozo na kanuni, na sisi hapa nitatoa maelekezo kwenye halmashauri ili watenge maeneo ya ujenzi wa maktaba kwenye ngazi hiyo mtayotuelekeza.
Ni rasmi. Kwa kipindi cha miaka mitatu kuanzia Julai 2018 hadi Juni 2021, bodi imetoa huduma za usomaji kwa watumiaji wanaoazima machapisho kutoka maktaba wapatao 1,546,420. Bodi inakusudia kuboresha utoaji wa huduma hii kutoka katika mfumo wa sasa uliopo, yani traditional library system, kwenda katika mfumo wa kidijitali pindi hapo maktaba mtandao yani eGA watakapomaliza kutusukia mfumo wetu wa National Digital Library.